Kwa majina naitwa Nasma Yahya Mrisho, natokea ndaki ya elimu, nasoma elimu ya watu wazima pamoja na maendeleo ya jamii. Niko hapa mbele yenu kutambulisha mada ya leo ndani ya Discussion Chamber ya UDOM Ambassadors. Mada yetu ya leo ni sababu zipi zinazopelekea ukatili wa kijinsia mitandaoni.
Kwanza kabisa tunatakiwa tuelewe ukatili wa kijinsia ni nini. Tunapozungumzia ukatili wa kijinsia tunamaanisha ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa mtu, whether ni mwanamke au ni mwanaume, chenye lengo la kumuumiza kimwili au kiutu kutokana na jinsia yake. Kwa hiyo kitendo chochote ambacho anafanyiwa mtu, kwa maana wa kike au wa kiume ama mtoto, kwa sababu tuna wa kike, wa kiume na watoto, ambacho kinapelekea yeye kumkosesha yale mahitaji yake ya kimsingi, hiyo tunazungumzia ni ukatili wa kijinsia. Na ukatili wa kijinsia huwa unajumuisha vitu vingi sana, ikiwemo kuna ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa zile mila hatarishi na zile desturi, lakini na unyanyasaji wa kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo nafasi yetu sisi ni kuonyesha ni namna gani au ni vipi sababu ambazo zinachangia kuwepo kwa huu ukatili wa kijinsia mitandaoni ambao wanapitia wanawake, wanaume pamoja na watoto. Asante.
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikaweka kama point katika kusema kitu gani kinasababisha ukatili wa kijinsia, naweza kusema ni mifumo ambayo watu wanaiamini, mifumo ya kizamani kama mfumo dume, kwamba wanaamini wanaume ndio wanaweza kila kitu, alafu mwanamke hawezi kufanya kitu chochote. Kwa mfano kama sasa hivi unaona viongozi wengi wa nchi yetu ni wanawake. Kuna watu wanakuwa na hata yani wanaongea vibaya kwamba hiki ni kitu gani sasa tunaongozwa na wanawake sijui nani. Hata huo ni ukatili wa kijinsia kwa namna ambavyo mimi naelewa.
Mimi naamini kwamba ni chuki baina ya watu, na hiyo chuki inaweza ikawa ni baina ya watu ambao walikuwa aidha watu wa karibu zaidi au marafiki, kiasi kwamba ile chuki ambapo inavyotokea ndio inasababisha kwamba mtu anaona afanye jambo fulani ili kumkomoa mtu kwa ajili ya ile chuki ambayo anayo, ili kumkomesha, lakini hajui kwamba yeye anamfanyia ukatili ambao unaweza ukamwathiri kisaikolojia au kwa namna moja ama nyingine.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia yanapelekea sana ukatili wa kijinsia mitandaoni kwa sababu ya mambo ya cyber attack. Maybe mtu una kitu chako kwenye kompyuta yako au simu yako, mtu ana uwezo mkubwa zaidi kuliko wewe, yani ile uwezo wa kutumia kompyuta zaidi, wa kuhack vitu kutoka kompyuta moja au simu nyingine. Anaweza kuchukua kitu chako bila wewe kumruhusu. Haijalishi ni video aina gani au picha aina gani, atachukua, ataisambaza. Hapo amekukatili.
Watu kutaka kujifanya wawe juu, yani kujimwambafai, wengine wanatumia Kiswahili cha kawaida hicho. Tumeshazoea kwa hali ya kawaida kwamba watu ambao wanakatiliwa sana ni jinsia ya kike. Umeona? Kama jinsia ya kike wameshagundua hilo kwamba sisi tunanyanyaswa sana. Ikitokea katika familia baba ana nguvu ndogo kuliko mwanamke, kuliko mama. Umeona? Yule mwanamke akipata chance ya kumnyanyasa yule mwanaume, atamnyanyasa kwa kiasi kubwa kuonyesha kwamba nini yeye anafanyaje, anaweza.
Kwanza ni ujinga, na nitaongezea kidogo kwenye issue ya umaskini. Kwenye ujinga nitaongelea pande mbili. Kuna kwanza watu ambao wanafanya vitu ambavyo hawavijui. Yaani mtu anaposti kitu mtandaoni, yani anahisi kwamba kuliwekwa Facebook uweke chochote unachojisikia kinakufaa wewe kwa wakati huo. Kwa anaweza hata kaposti huko chooni, yani kwake ni sawa kabisa. Ila sasa matokeo ya kile ambacho anakuja kuposti baadaye kinakuja kumnyanyasa yeye mwenyewe kwamba hajui, yani hana elimu kwamba mitandao iliwekwa ili itumike kwa namna gani. Jambo la pili ni ujinga au kupenda sifa, ujinga wa pili. Mfano, nitatolea mfano kwa darasa letu. Kuna mtu alikuwa na boyfriend wake. Ndio ile tunasema furaha ikiwa kubwa au ukiwa na huzuni sana, epuka kufanya maamuzi kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi ambayo yatakuumiza wewe mwenyewe baadaye. Alikuwa amefurahi, akajipiga picha ya utupu, akaweka status. Baada ya dakika 5 tu, dakika 5 za uhakika, darasa la watu 89 hiyo picha tulikuwa nayo. Usijiulize imesambaje, imepitaje, ila ni kwamba alijisikia kwamba okay, Hivi naweza nikafanya hivi, anajua kabisa kwamba, na ndio maana alipoposti aliifuta. Anajua kabisa kwamba hiki kitu ninachokifanya kina madhara, lakini bado anaendelea kukifanya. Kwenye issue ya umaskini nitaongelea kuhusu hali za kiuchumi za maisha, hasa niongelee kwetu sisi wa Tanzania. Kuna watu ambao tunatokea maeneo ya kijijini sana na maisha ni duni, na kwa bahati mbaya baadhi hawana mikopo kwetu sisi wanafunzi. Kwa hiyo mfano hii issue ya Mirinda iliyovuja juzi kweli ni kitu fulani cha kuchekesha, lakini just imagine, hebu tuache kumwongelea dada tuje kwetu. Mimi sasa hivi sijalipa ada, naelekea UEC, ndio? Halafu atokee mtu aniambie fanya kitu fulani unapewa 700,000, ambayo 700,000 ni ada yangu. Kwa akili ya haraka haraka ni rahisi sana kufanya hicho kitu. Si unasema najirekodi tu afu namtumia alafu basi. Hatufikiri kwamba ni nini kitakuja kutokea baadaye. Kwa ile hali ya umaskini imefanya akili zetu zijifunge kwamba si wazi kwamba nikifanya hiki nini kitatokea baadaye.
Ni ushawishi pamoja na ulaghai. Mtu anaweza kupitia simu yake labda akampigia mtu ambaye yupo labda tuseme labda sasa yuko labda hata Dar, yeye mtu anakaa hapa Dodoma, kwa bana kuna issue imetokea huku wapi? Imetokea huku Dodoma, na kuomba uje ili ufanye interview, ufanyeje uweze kupata kazi. Kumbe yeye ana malengo tofauti, sio kweli na hicho kitu. Kwa hiyo anatumia nguvu zake za kumshawishi. Baada ya kwenda pale ataenda kumfanyia yeye anachokihitaji kwake.
Kutokuzingatia haki za binadamu. Kwa mfano, kuna nafikiri sisi hapo wote tunatumia hizi WhatsApp. Kuna hizi zinaitwa memes zinakuwa zinasambazwa WhatsApp status. Unakuta mtu labda akaandika labda wanaume warefu nawatakia usiku mwema, wanaume wafupi lolote liwakute. Kimsingi, kwa mfano hii huo ujumbe haupate sa yule mwanaume ambaye ni mfupi, inakaaje hapo?
Matatizo mengi yanayokuwa yanatokea mitandaoni ni watu kutaka umaarufu. Kwa asilimia kubwa ya watu ambao unakuta wanashiriki katika kutuma au kusambaza aidha ni picha za ngono au katika kuwashambulia wengine kwa kauli mbaya watu wa jinsia tofauti katika mitandao, ni katika kutaka kupata umaarufu tu na sio vinginevyo. Haya ni matatizo ambayo yamekuwa ni experienced katika maeneo yaliyo mengi. Lakini pia hoja ya changamoto za akili ni hoja ambayo inapaswa kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa. Mtu mwenye akili timamu hawezi akashiriki katika kumshambulia mwenzie wa jinsia tofauti katika mitandao ya kijamii kwa namna yoyote ile kama akili yake inafanya kazi vizuri. Wataalamu wa saikolojia wanakwambia hata mtu ambaye anakuwa anapenda, ana tabia ya kupiga sana selfie na kuziposti mtandaoni, kuna shida kidogo kwenye akili yake. Kwa tafsiri hiyo inatupeleka moja kwa moja kuamini kwamba hata hao wanaokuwa wanawashambulia watu katika mitandao na kusababisha ukatili wa kijinsia wanakuwa wanaendeshwa na matatizo fulani ya akili. Kwa hata serikali itakapokuja katika kufuatilia sasa chanzo au chanzo cha mtu kufanya kitu fulani, hao watu waweze kupelekwa moja kwa moja kwenda kupimwa akili. Lakini kuna changamoto pia ya tamaduni. Kuna vitu ambavyo katika tamaduni zetu inawezekana vinaonekana ni vya kawaida na vikifanyika mtu anaweza akapongezwa kwa kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa mfano, issue ya kupiga wanawake, labda mwanaume kumpiga mke wake, katika tamaduni fulani inaweza ikaonekana ni issue ya kawaida tu na haiwezi ikahojiwa na watu wa jamii ile wala nini. Inawezekana hata ambaye atakuwa amefanya kitendo cha namna ile akapongezwa. Lakini inapokuja mtandaoni inakuja kuleta image tofauti kabisa na kusababisha hata wa jamii zingine ambao walikuwa sio wa tamaduni hiyo wakashawishika kwenda kuendelea kufanya na kuendelea kutuma katika mitandao ya kijamii ili watu waendelee kuumizwa bila kujua kwamba moja kwa moja hii inaleta ukatili wa kijinsia.
Ni upungufu wa nidhamu ama mazoea mabaya kwenye mitandao ya jamii. Yaani vijana wa siku hizi, yani naweza nikasema yani nidhamu yetu ni kama imeshuka hivi. Afu tena tuna mazoea mabaya kwenye mitandao ya jamii. Yaani mtu unaona labda kutuma picha ya utupu au kujirekodi unaongea vitu vya ajabu ajabu, yaani ni kitu cha kawaida tu unakituma kwenye mitandao ya jamii hivyo bila kujua yani watu wanajamii wanalipokeaje hilo jambo.
Asanteni wote mliohudhuria discussion chamber ya leo, na huu ndio mwisho wa discussion yetu. Nawashukuru wote kwa kushiriki. Asanteni, kiukweli mmechangia kisomi, hoja zilikuwa Kabambe.